Ambao una elimu ya viumbe utajiuliza swali moja tu. Hivi ya Mungu yanayohusika kwenye kuponya ni yapi? Maana yapo ya Mungu yanayohusika kwenye tiba. Yapo ya Mungu yanayohusika kwenye faraja. Yapo ya Mungu yanayohusika kwenye utajiri na kipato. Yapo ya Mungu yanayokusaidia uwe na uwezo mzuri wa kufikiri. Na yapo ya Mungu yanayotoa adhabu. Ndio maana kila siku nawaambia, si kwamba ukifanya dhambi utaishi milele. Kama nilivyoweza kuzungumza kwamba mtu hafi, ni moja ya kauli nimekuwa nikizungumza kila siku. Na nimekuwa nikieleza Mungu, hatujawahi kuwa na Mungu asiye na huruma kiasi hicho ambaye atachoma watu milele, nimeshawaambia. Lakini si kwamba moto, si kwamba adhabu hamna, adhabu ipo. Adhabu inaweza ikawa moto, inaweza ikawa chochote, lakini swali linakuja jepesi. Wewe unapataje adhabu ya moto na wakati huna mwili? Hivi Mungu ana muda wa kipumbavu wa kurudishia mwili afa kuunguze? Umeshajifia, umeoza kabisa, hata mifupa yenyewe inaoza tu. Halafu umeshajifia, umeshaoza zako. Sasa siku anakuja sasa huyo Kristo Yesu. Maana Mungu yeye hakuahidi kuja jamani. Hakuna kitabu kilichoahidi Mungu atakuja. Kama kuna aliyekipata aniambie jamani, mimi nimenyoosha mkono katika kitabu cha Kolosai ngapi au kitabu fulani fulani au Korani surati ngapi ngapi imesema Mungu atakuja kuchukua watu. Hicho kitabu hakipo. Kama kuna mtu anajua hicho kitabu kipo, aniambie sasa hivi kwamba mbona surati fulani imeandika Mungu atakuja kuchukua. Kwa upande wa Kristo walisema atakaye kuja ni mwana wa Adamu ambaye ni Kristo Yesu,
Ambaye ndio anamtamka kama Mungu.
ambaye ndiyo wanamtamka pia wao kama Mungu, lakini sio Mungu. Na wanasema atakuja na jopo la malaika wakiwa wanapiga tarumbeta na vinubi. Mnasahau malaika wanaishi sayari za juu tu hapa. Ila mliambiwa wako mbinguni kabisa, wako kiti karibu na kiti cha enzi cha Mungu. Halafu wale viumbe majini wanaotawala mifumo pia ya anga na majini, mkaambiwa wale wenyewe ndugu zetu wale bana wale ni washetani, achane nao kabisa, kwa sababu ya bifu yao na malaika, na malaika ndio wamewaletea huu ujumbe. Mkaamua kutengeneza, yani mkabeba bifu ya malaika na majini na nyewe mkabeba. Mimi nawapenda Waislamu. Wao walisema ukweli, wakasema jamani, sikilizeni. Taarifa zilizopo kwa viumbe, malaika ni viumbe kama vilivyo viumbe vingine, japo pia majini ni viumbe kama tulivyo viumbe sisi. Pana majini wazuri, pana majini wabaya, kama nasi viumbe tulivyo watu wazuri na watu wabaya. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kushangaa mtu anafanya ibada, anaomba kwa ya Mungu. Na nishawaambia unapoomba kwa ya Mungu, ndio maana nikawaambia hata kwenye maombi yetu tuliyozungumza, tulianza na jina la Mungu. Ile ni tajo, kwa sababu ile ndiyo direction. Ile ndiyo nomino inayowezesha mifumo yote hiyo. Kwa hiyo unapofanya ibada unaanza na tajo za yule ambaye ndiye ameyaweka yote, tajo, kwa sababu yeye ndiye aliyeyaweka yote. Kwa jina la Mungu, awe Mungu muumba wetu, hivi na hivi na hivi. Ndipo unaanza sasa kuambia wale viumbe ambao unataka wakusaidie kupitia kwa ya Mungu yanayosaidia ili usaidike kwa ya kwako. Sasa wewe kapiga magoti umuombe mwana Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Abednego umiliki gari. Utaisikia kwenye TV na kwenye Biblia. Mungu wa Isaka, Mungu wa Abednego, tazama mimi ni maskini kabisa. Kwani yule Mungu wa Isaka yeye ni tajiri? Yule Mungu wa Isaka ni tajiri. Kwa hiyo unakaa hapo unamuomba Mungu wa Ibrahimu, badala ya kuomba miungu wa babu zako na bibi na babu zako, unaenda kuomba miungu isiyo na uhalisia katika kuishi kwako. Baadaye unashangaa maisha hayaendi vizuri. Wengine sasa imefika hatua anaamua kujinyonga, anaona sasa kama huyu Mungu wenyewe haji au alitudanganya. Okay, jibu linakuja, hapana, hakutudanganya kwa sababu alisema muda wote anakuja. Anaweza kaja siku fulani. Unajua kuna watu wameingia hapo mpaka walishapata ukichaa. Hamjawahi kuwasikia? Yeye anapata ukichaa kabisa, yani hata ukimgusa anataja jina la kwa jina la Yesu. Bwana umenikanyaga. Nimekanyaga bana, pole. Asante, asante, asante. Nimekusamea kwa ajili ya Yesu. Anzisha safari. Yaani bana ukamea wananielewa sana. Yaani anakusamea kwa jina. Anakusamea kwa jina la nani? Ah, nimekusamea kwa jina la Yesu jamani. Oh. Yaani ameumia lakini huku kinamu, lakini anakusamea kwa ajili ya Yesu. Sasa sikumwambia bana huyo ndugu bana hakuwahi kuishi na wala hayupo. Sasa kama tumeshaona kwamba hii ni taarifa inayotokana na Utatu Mtakatifu ulio mkuu sana wa Misri. Utatu Mtakatifu ulio mkuu sana wa Misri, kwa Kiingereza wanaita Trinity. Kama unataka kufuatilia usihangaike sana. Andika the history of Trinity, ndipo utaanza kuona huyu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama.
Maana baadaye walikuja wakatafsiri Rumi walipoanza kuchukua, wakaweka Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pale Utatu Mtakatifu, hiyo Trinity, sio hivyo. Hata wakitafsiri hivyo, taarifa za vitabu si tunavyo, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa world history, tunajua tunachokisema. Utatu Mtakatifu wa Misri, ile Trinity, inazungumzia Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Na ndio maana wakati mwingine kuna wanajadi wengine anakuja anasema, lakini ile mfalme huwa anatufundisha mambo mengi mazuri, lakini mbona nikiomba kama sijataja kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Wewe unajua Roho Mtakatifu ni yupi? Roho Mtakatifu ni mizimu, ndugu zetu walioacha mwili, waliokufa kwa kutimiza mema ya kuishi, na wale ndio roho zetu watakatifu. Ndio maana unapotokewa na roho za bibi zako walisema kemea, kwa sababu wale ndio wana DNA yako, ndio wana DNA yako kiutu. Majini na malaika, vibwengo na vingine vyote vinaweza vikatoa msaada kwako ikiwa viliishi kwa kutimiza mema ya kuishi. Vitakusaidia msaada ulio kamili kwa kutimiza mema ya kuishi. Lakini pia majini na malaika wana uwezo pia wa kukusaidia kinyume na mema ya kuishi, na wakitimiza yale yaliyo kinyume na mema ya kuishi. Maana isifike hatua ukasema mimi nimetaja tu jina la malaika, nikataja jina la majini, nimefanikiwa. Mimi nilikuwa nahangaika kazi sipati, nimeenda pale mtoni nikaanza kusema jamani, majini wote huu mto naomba mnisaidie nipate kazi. Naomba wale wote wale ambao mliacha mwili mizimu yote, naomba baraka zenu nikapate kazi. Na nimepeleka maombi Jumatatu, naenda kwenye interview. Unashangaa unaenda hiyo Jumatatu, ukifika unaambiwa unaitwa nani? Fulani bin fulani. Oh, CV yako tunayo, wewe kaa pale. Si ndio ulisema ulikuwa unafanya nani na hivi, labda wao tayari CV yako wanayo, kwa sababu CV si wanayo. Si wewe ndio ulisema ulikuwa unatengeneza magari ya jeshi? Ni mimi. Wewe hamna interview, wewe tayari keti pale, kwa sababu tunacho cheti chako. Lakini wengine pia wana vyeti vyao. Ile interview hawajafanya, wameenda kufanya. Ile wewe hujafanya interview. Alafu najiuliza jamani, hivi ni nini? Mungu wangu. Wale walionisaidia wasije wakanigeuka. Sio unakuwa hujiamini. Kumbe ndio ya Mungu yanayotoa. Ndio ya Mungu yanayotoa. Sasa kapiga magoti ndani umuombe Mungu. Mungu wangu, angalia mimi kesho naenda kwenye interview. Naomba Mungu, kwa kuwa ninakupenda, naomba na wewe unipende vivyo hivyo. Unipende upeo, e Mungu wangu, ili nitakapoenda kwenye interview, basi yale yote nitakayoyanena na kuyasema yawe ndiyo ngazi na daraja ya kupata mafanikio yangu na kupata kazi. Ninaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Nenda kwenye interview. Unaweza ukashangaa unafika unakaripiwa kwanza. Wewe mbona umechelewa bana? Vipi bana? Nilikuwa kwenye maombi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia wewe vipi? Hapa sio kanisani bana, hapa ni kazini. Na bahati mbaya nzuri hii kampuni haina dini bana. Hapa Waislamu wapo, Wakristo wapo, hata wanajadi wapo. Kwa hiyo haya, Bwana Yesu asifiwe bana, sisi sio aliyotuleta bwana. Wewe tunataka uje kwenye interview. Hapo wanakuua kwanza kisaikolojia. Mbona Mungu tulikubaliana kabisa mimi nikienda ni get pass. Mbona tulikubaliana nikienda tu ni get pass? Au mbona nimeomba kwa jina la Mungu na mizimu lakini pia mbona sijapata? Kumbe tulishaeleweshana kwamba ukweli wa kuishi unazingatia mema ya kuishi. Na katika masomo haya ukweli wa kuishi kuna vitu vinavyoitwa supportive, vitu vinavyosaidia, vinavyowezesha. Unajua watu wakiona mtu amefanikiwa wanasema da, yule jamaa mshirikina kweli kweli. Yaani yule kila mwaka anachinja mbuzi, kila mwaka anachinja kondoo, mshirikina kweli kweli. Kumbe hamna. Yule sio mshirikina, yule anatimiza mema ya kuishi na ndio ushirikina wenyewe. Lakini ule ushirikina sivyo kama vile ulivyoambiwa wewe. Kwani ushirikina ni nini? Ushirikina ni ushiriki wa kina kwa jambo lolote. Jambo lolote kama umelishiriki kwa kina ni ushirikina. Hata hesabu, ili uweze kuipata hesabu vizuri kwa wale ambao ni wanahesabu, lazima uishiriki kwa kina. Ushirikina ni ushiriki wa kina. Ni tafsiri nzuri tu, nyepesi tu. Sasa wewe ona mtu amefanikiwa, muite ni mshirikina. Wewe ambaye utumie akili timamu kushiriki kwa kina, uone hicho kitu utakachokipata kipata katika mfumo gani. Ndio maana hata katika ukweli wa kuishi, maisha tunayoishi ni maisha ambayo jinsi unavyojishughulisha ndivyo jinsi unavyofanikiwa, na jinsi unavyofanikiwa ndivyo jinsi unavyoneemeshwa, na ndivyo jinsi unavyobarikiwa. Sasa wewe endelea kusema yule jamani mshirikina sana bana, yaani yeye kila mwaka anachinja kondoo na wakati mwingine anapelekea mpaka watoto yatima. Yaani hao watu bwana, hao matajiri hawa, Hawa matajiri washenzi sana hawa. Washirikina mno. Wewe utasema tu ni washirikina, lakini wewe wakati unasema ni mshirikina, yeye ana maisha yake. Wewe unasubiri siku moja. Alafu ubaya wa washirikina bana, wanaenda mpaka kwenye ibada. Yaani unakuta mtu ni mshirikina kabisa, anajijua mimi ni mshirikina, natimiza mema ya kuishi, ila anaenda kanisani. Mtu anajijua mimi ni mshirikina, anatimiza mema ya kuishi, ila anaenda msikitini. Pale unakuwa umeenda kwa kejeli wenzako jamani, ndio maana wanakuita wewe ni mshirikina. Maana wao kule kanisani na wale wazungu walipokuja wakoloni waliwaambia ushirikina, ushiriki wa kina ni dhambi. Sasa hebu jaribu kufanya chochote usikishiriki kwa kina, uone kama utafanikiwa. Kwa nini naishi hivi? Maana wanajua ukianza kushiriki kwa kina, haya maswali tunayojiuliza humu ndani utajiuliza kwamba jamani, hivi kweli tutaenda mbinguni? Na tukifika walisema tutakula asali na maziwa na tutakaa miaka 1000. Maana ndivyo maandiko yamesema tutakaa miaka 1000 alafu tunageuka tunarudi. Miaka mingapi? 1000, alafu tunageuka tunarudi. Hivi mmejiandaa kufa jamani? Maana kila mtu atakufa. Ndivyo walivyosema. Sio jadi. Jadi sisi hakuna kufa. Jadi unaishi milele. Hata kama ukiwa mdhambi, unaishi kinyume na mema ya kuishi, ipo adhabu yako utapitia. Lakini ndugu, tarejea tu. Na ndio maana nikawaambia kuna wengine mpaka leo hii wanaishi kwa adhabu. Unashangaa mtu haeleweki. Wao wana hela vibaya sana, lakini yeye ndio mpumbavu kuliko wote. Yaani wote wamewezeshwa mtaji, yeye ameshapewa urithi nyumba Mikocheni au Mbezi Beach. Alafu ameuza nyumba nzima amehonga. Alafu anaishi kipumbavu sana, anaishi na pombe za mataputapu. Kumbe mwenzako anatumikia adhabu, wewe unasema, unaanza kumuonea huruma, unasema Mungu wangu, sasa huyu mkataba wake yeye na ndugu zake walioacha mwili ameuacha.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget, yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.